Nasema wazi kwamba Belgorod hii inachomeka sana, inapigwa. Inapigwa.
Eh.
Yaani sasa hivi na Putin ameongea, amesema sasa magaidi wanatulia watu wetu.
Mhm.
Ameongea Putin jana kwamba sasa magaidi wameamua kuingia, wanatulia watu wetu. Ndivyo jinsi yani Mwakilembe adui hawezi kutoka. Zelensky ameumizwa mno, kapigwa mno. Na tunawaambia watu jamani, kwa ndio maana aliongea nani ule mada nani ule nani aliongea na rais wa Belarus.
Eh. Eh.
Alisema wazi kwamba muda pekee ambao ulifaa zaidi kuzungumza, kuweka mambo sawa, tuyazungumze yaishe, ilikuwa ni mwaka 2014 2015, kipindi ambapo Zelensky alikuwa hana jeshi bora na kipindi ambapo Zelensky alikuwa ana nia ya kufanya hivyo, kuzungumza yaishe,
Alexander Lukashenko. Yes. Eh. Eh.
2014 2015. Akasema lakini baadaye mazungumzo yakakwama kabisa.
Mhm.
Sasa hivi hapa tumefika kwenye hali mbaya zaidi, na hapo ndipo makosa alipofanyika.
Mm.
Hii ni kauli ambayo amezungumzia rais wa Belarus, ndugu yangu Mwakilembe,
Yes.
rafiki kindakindaki wa karibu sana wa Vladimir Putin. Sawa, lakini lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya ni lengo ovu, lengo la kishetani, ndugu yangu Mwakilembe. Kwa hiyo sasa utasema kwamba Belgorod inapigwa, inapigwaje Belgorod?
Mm.
Inapigwaje Belgorod? Tangu Wagner waondoke, maana kabla tulikuwa nasikia Wagner, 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 Wagner.
Mm.
Umeona? Kila kitu ni Wagner, Wagner, Wagner.
Mm.
Tangu Wagner waondoke, vita na watu walikuwa wakubali kwamba wakati mwingine vita upepo huo unabadilika.
Kweli.
Tunayesema bora wakati mwingine pia na wenyewe pia huwa anaguswa kidogo.
Eh. Eh.
Hauwezi kuwa bora wakati, kwa sababu makosa yakifanyika lazima uguswe. Sasa watu wakubali. Tunapomwona Urusi kwamba ni taifa bora ndio yenye jeshi duniani, lakini wakumbuka kwamba Urusi anapigana mataifa zaidi ya 50.
Mhm.
Kwa kupigwa, kuguswa, kuzembavu, mapungufu hapa na pale, ups and downs, hizo zipogo tu Mwakilembe. Cha msingi umakini unahitajika sana.
Mm. Mm.
Nguvu ambayo anatumia adui ni nguvu kubwa. Tuseme juzi kama Zelensky amepewa aina 600 ya silaha.
Kweli. Mhm.
Tukasema Zelensky amepewa, sasa hivi Zelensky ni moja ya taifa lenye jeshi kubwa duniani kwa sasa.
Eh.
Zelensky ameunda makundi mbalimbali, makundi ya kigaidi, makundi ya drones, makundi ya nini. Sasa hivi ni mbwai na iwe mbwai. Yaani sasa hivi lengo kubwa ni kunyoosana. Sasa Yesu ametunyoosha. Yesu ametunyoosha. Ana hasira bado Zelensky, ana hasira.
Mhm. Eh. Eh.
Mwakilembe, Zelensky ana uchungu.
Mhm.
Marekani ana uchungu. Umoja wao na uchungu. Kwa wanaposikia kwamba Zelensky ameshambulia Belgorod wanafurahi.
Eh.
Hapo wewe unajua sisi hapa bwana tulikwambia Zelensky wewe usishambulie Urusi. Wanaongea ni siasa tu Mwakilembe kwenye vyombo vya habari.
Mm.
Tulikwambia bwana sasa unashambuliaje? Hata nani aliongea pia Trump? Nani sio Trump, samahani, nani huyu kiongozi wa nani huyu ambaye amewekewa vyuma mwilini? Nani Mwakilembe huyu ambaye amewekewa vyuma mwilini nani?
Eh. Sleeping Biden.
Sleeping Biden. Alisema kwamba wao unajua kwamba tumempa Zelensky hatukuja kupa silaha ili ushambulie Urusi.
Uh-huh.
Walimwambia hatujakupa silaha ili ushambulie Urusi.
Yeah.
Umoja wa Ulaya na Stoltenberg wakasema hatujakupa silaha ili ushambulie Urusi bwana. Lakini tumekupa silaha ili ukomboe majimbo yako.
Walimpa hivi yawe yeye.
Sasa Zelensky ameacha makomboa majimbo yake. Kwanza ngome inapigwa Belgorod. Baadhi ya watu ni mipango tu. Urusi ni mipango tu hiyo. Wanamwacha kwanza adui aingie ndani. Adui au ni mimi naona vibaya ni.
Sisi ambao ni pro Russian wenye mapenzi mema na Urusi, basi tunaamini kuwa huyu hawezi kushindwa, labda ni mipango hivi.
Sasa mtu anakuambia wewe.
Kwa ni mipango anapigwa.
Sasa mtu anakuambia bwana wewe mpaka uelewi tu kwamba ni mipango na macho adui haingie ingie ndani, ili aingie kwenye mtego kidogo, aingie ingie ndani. Sasa kile mnamwachaje? Yaani hiyo ni mipango gani hiyo? Ni mipango ya wapi? Au ni mipango ya Msoga?
Ah, we bwana.
Sasa wewe oh bwana, unajua tunamwacha adui bwana aingie ingie ndani.
Nimeanza sasa mambo yake.
Sasa na aingie ingie ndani wapi?
Mhm.
Anaingia ndani kwa nani?
Mm.
Adui amepata nguvu Mwakilembe. Adui amepata nguvu.
Mhm.
Adui yuko vizuri.
Mm.
Adui amepata silaha za kutosha.
Mhm.
Silaha ambazo Zelensky amepewa ni mataifa machache sana duniani wanazo.
Mm.
Uingereza hawana Patriot.
Ndio.
Sawa. NASA hawana. Sawa.
Mm.
Hata kama hawana. Sawa. Amepewa Zelensky, yaani ndio maana anasema hivi kwamba each and everything which was proposed or asked by Zelensky we have been providing or have been provided.
Mm. Mhm.
Sawa. Kama 98% of the weapons which was proposed by Volodymyr Zelensky have been provided. Kwamba chochote ambacho Zelensky aliomba amepewa.
Yeah.
Sasa hivi ana mpango wa kumpa ndege za kivita.
Eh.
Hizo ndege ni kwa ajili ya kushambulia Donbass, kushambulia Kherson,
Mhm. Eh.
kushambulia yani Mwakilembe nakwambia hivi, adui watu wanatakiwa wakubali kwamba hapa tulipofika kwamba ndio ni kweli tumefanikiwa sana si pro-Russians, lakini adui yetu amepata nguvu.
Mm. Kweli.
Yaani lazima mkubali kwamba adui kapata nguvu. Na sisi tulikuwa tunachambua chambua, tunawasifia sifia, tunapanga panga, tunawapa uongo, inakuwa ipendezi. Lakini wakati mwingine ni black and white ya kwamba adui yetu ambaye amepata nguvu kubwa zaidi, na adui yetu haangalii cha raia, anapiga tu, hana hasira.
Eh. Eh. Ndio.
Lazima mkubali kwamba Belgorod inapigwa, inashambuliwa.
Eh.
Kwa tunapokuja kusema kwamba nani Wagner walikuwa ni bora, hatumaanishi kwamba Urusi sio bora. Tunasikitika kwamba Wagner bora.
Mhm.
Je, Urusi bila Wagner, is it possible Russian without Wagner? Is it possible? Tumemsoma oh, miaka ya nyuma, miaka ya nani, miaka ya nyuma wewe ulikuwepo.
Eh.
Miaka nyuma ni miaka ya nyuma. History ni historia tu. Tunaangalia sasa hivi, tuangalie miaka ya nyuma.
Hao wasemaga miaka ya nyuma, miaka ya shetani.
Sasa ndio miaka ya nyuma, Wagner walikuwepo. Miaka ni miaka ya nyuma. Miaka mabadilika.
Eh.
Miaka ya nyuma kulikuwa mna HIMARS.
Eh.
Miaka ya nyuma kulikuwa mna Challenger, leo pale haikuwepo.
Mhm.
Miaka ziko hizi shelling haziko, yani mambo yanabadilika. Miaka hiyo ni miaka ya nyuma. Tunaangalia sasa hivi. Je, sasa hivi inawezekana Urusi without Wagner? Is it possible?
Eh.
Urusi bila Wagner inawezekana jamani?
Mhm.
Kumbuka ni makundi ni hatari duniani.
Mm.
Mageme nikwambia kuhusu Hamas. Unaona Hamas?
Hamas, yeah.
Tunasemaga oh, sasa Israeli ni taifa kubwa katika nafasi ya 18 kwa ubora wa kijeshi duniani. 18 wapi?
Mm.
18 ipi?
Mhm.
Ubora upi huo wa Israeli ambao wako nao wao?
Mm.
Ubora gani ambao miaka zaidi sasa ya 40 sasa 50 sasa Hamas wako nao, yaani mwanzo mwisho ni Hamas Hamas. Ubora upi huo?
Mm.
Israeli ina jeshi kubwa, bajeti kubwa, wana Mossad.
Mm.
Sawa, lakini Mossad yao Hamas hiyo ndio leo mpaka leo Hamas.
Mm. Eh.
Makundi Mwakilembe yanapozidi kupambana yanapata nguvu.
Ndio.
Na makundi pia yana intelijensia kubwa tu, kubwa sana.
Eh. Ah.
Kubwa sana. Wanapata taarifa zote.
Mhm.
Makundi yanapata nguvu.
Mm.
Kuna ambao wanapigania imani. Ndio kama Ukraine sasa hivi amepata nguvu.
Mm.
Ameunda makundi ya gaidi. Nyesi mna akaona nyesi mna nani nyesi mna wengi na. Kama Kilembe pale Ukraine kuna kundi linaitwa Mozart.
Eh.
Alafu kuna kundi la huyu jamaa huyu anajiita Kaisari, lipo lingine tena wanajiita eti waasi huru wa Urusi.
Mm.
Kuna makundi mengine NATO wako pale.
Uh-huh.
Sawa, yako makundi mengi tofauti tofauti pale nchini Ukraine. Yote haya yanafadhiliwa na Marekani na Ukraine mwenyewe.
Yeah.
Makundi sio kadharau na ulia hata Mwakilembe. Hata wengi na they were far better sababu wale waangalie protocol, wanaangalia kazi.
Ah.
Wale watu wa kazi walikuwa wanasimamiwa na mtu mwingine, walikuwa wanasimamiwa na mtu mwingine tofauti kabisa.
Mhm.
Walikuwa wanasimamiwa na mtu mwingine tofauti kabisa. Prigozhin mzee wetu huyu.
Eh.
Ni chinja chinja tu, ni kazi kazi kama mbinguni.
Eh.
Sasa wewe unataka ufananishe jeshi la Urusi ambalo liko nchini Ukraine na Wagner. Wewe ndio kazi kazi, unafyeka maadui, hamna muda kupoteza.
Mhm.
Sasa hao jeshi lingine wanafuata protocol. Pale pamelipuliwa pale. Sasa hebu angalieni hapo tunashambuliaje? Tunafanyaje? Mimi unapanga hayo, adui alishaingia.
Ah.
Sasa hivi Mwakilembe ni wiki imepita. Ni machozi tu huko, raia wanakimbia.
Uh-huh.
Belgorod Mwakilembe, nazungumzia Belgorod ambayo watu wengi unajua Mwakilembe sisi ndio huwa tunajenga hoja, ndio tunatetea hoja, tunaibua hoja.
Eh.
Ili watu waelewe kinachoendelea. Tumetoka Bakhmut tuko Belgorod, ambao Belgorod ambao sasa hivi sio maarufu sana, lakini sisi tuko Belgorod. Ya kwamba inashambuliwa.
Ndio.
Sasa watu wanaangalia BBC, mtu anasubiri mpaka BBC ajaambiwe na BBC jamani. Mpaka uambiwe na BBC ndio uelewe.
Si chombo kikubwa cha habari.
Tunasema Belgorod sasa inashambuliwa. Unasema unanielewa? Sasa je, wengine wangekuwa Belgorod ingeshambuliwa?
Hapana.
Wangevuka mpaka. Wangesema bwana baba, sikiliza Putin, tunakwambia hivi. Hapa nyang'au ni kuwafuata waliko, sio sasa unasubiri sasa Makilembe unasubiri na watu waje tena na wewe Makilembe na wewe. Sema na shida gani? Unasubiri watu waje, yaani wasubiria waje. Wasubiria waje. Sasa jeshi la Urusi linasubiri waje. Inawasubiri wafanyaje? Waje. Ndio tumeangamiza maadui. Tumeangamiza maadui. Umeangamiza maadui akina nani? Kwa hiyo Mwakilembe nachokwambia mimi ni kwamba usisubiri adui aje, mfuate adui aliko. Mfuate adui aliko huko huko kabla ya kuletea hasara zaidi. Sasa ukiangalia sasa hivi Belgorod inashambuliwa Mwakilembe. Na wanaua raia. Naomba nikuangalizie hapa mimi Mwakilembe ili tuelewe vizuri. Wanaua raia. Na tumeona pia Urusi pia anashambulia huko Kharkiv, lakini sasa hii haina maana sababu unashambulia miundombinu inasaidia nini? Umeshashambulia sana, inatosha. Lazima mbinu za kivita zibadilike. Belgorod sasa hivi inashambuliwa sana, inawaka moto sana. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo, na pia Bakhmut mji wa Soledar ule unashambuliwa sasa hivi
tena.
Sasa kwa naongea. Ndio maana nasemaje Mwakilembe kwamba je, tunaweza bila Wagner? Nijibu swali mimi nimalize mambo yangu, na maana huko naona mabomu yameanza kunguruma huku. Nakuuliza Mwakilembe wewe, je, tunaweza bila Wagner?
Kwa asilimia ndogo sana.
Kwa asilimia ndogo sana.
Sana.
Lakini tumpe imani, tuamini ya kwamba tunaweza.
Kidogo, kwa asilimia ndogo. Bila Wagner kwa kweli. Kwa hapo Ukraine. Na mimi nachelea na mwanzo nilikuwa nakubishia nasema wewe sasa shaanza kununuliwa, ushakuwa kibaraka au ni nini, lakini sasa nachelea kusema.